Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, waheshimiwa, wapendwa. Maamkizi matukufu haya ndio tunaanza nayo. Umma wetu kwenye grupu letu la Umma Wetu, kwenye channel yetu ya Umma Wetu kwa ajili ya maendeleo, maendeleo ya imani, maendeleo ya tabia, maendeleo ya mawazo, maendeleo ya kuishi pamoja na watu ili umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uendelee, maendeleo ya hata kidunia. Ikiwa na swali tunaweza tukakutafutia majibu, ikiwa hatujui leo tunajua tutakujibu. Hivi tuendelee, pana kubaki mahala pamoja Waislamu, pana kubaki mahala pamoja tu, tuendelee. So Uislamu ni kuendelea mpaka akhera. Hata wewe ulipozaliwa haukutoka tu mara moja hivi ukapatikana ulimwenguni. Hapana, kuna maendeleo yalikupitia. Kwanza, Allah alikuumba katika mgongo wa baba yako, yeye mwenyewe hajui hata amebeba nani huko. Kisha akamtafuta mama yako, ukatoka mgongoni mwake ukaingia tumboni mwa mama yako. Safari ya pili, kule ulikuwa na maisha yako, Allah ndo anayejua. Hata baba yako aliyekuwa amekubeba mgongoni hayajui. Kisha unaingia katika tumbo la mama yako, mama ndo anakusikia tu, anakuhisi humo, unapiga piga miguu, mikono na nini, unavuta, unamchokesha miezi anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeweka katika ulimwengu wa tumbo la mwanadamu mwenzako, umeishi kwa amri, kwa mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa anakutakia maendeleo, kiwiliwili chako kimetoka katika mbegu moja manii, kimekutana na yai, mbegu ya mwanamume na yai, maendeleo yake pametokea wewe, pametokea mimi, pametokea watu. Kwa hiyo asili ya maendeleo ni haya, asili msingi kwa mwenye akili anaangalia haya, anajua kama tunafaa kuendelea na tunaendelea. Kisha tunakuja kwenye ardhi, thumma sabila yasara, Allah anasema, kisha anarahisisha njia, mama anakuweka chini. Akiwa kwenye udongo huu wa ardhi huu unaanza, inategemea ni kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia, miezi mingapi, siku ngapi, miaka mingapi. Lakini toka unaanza ukinyonya, ukiamka, ukilala, unaendelea, unakwenda kutoka kwenye mahala haujijui, wanakupokea watu wanacheka, wewe unalia, wewe hujui uko wapi, nchi gani, wala wazazi wako huwajui, wala kama kuna ndugu zako huwajui. Unakwenda unakuwa mwanamume anaanza kubadili sauti, anapata ndevu, mwanamke hivyo hivyo anakuwa na kifua kimejaa tayari, amebalika, amevunja ungo hivyo, mpaka pale Allah anataka kukuondoa hapa. Akikuondoa hapa sio kumaliza safari, safari yako inaendelea. Hayo maendeleo yana mambo mengi sana, lakini unakwenda tu, unasogea mpaka siku ya kufa unazikwa. Ukizikwa pale unakwenda kwenye mageuzi, maendeleo mengine, ulimwengu mpya, na kila ulimwengu uliotoka ukaingia mwingine mpya. Tumbo la mamako ni lipya, ukatoka ardhi mpya, kaburi papya, kaburini ni papya. Kisha baada ya hapo kuna kufufuka. Sasa unamaliza safari, ima peponi kwa rehema za Allah, Allah tujalie watu wa peponi, au motoni, Allah tukinge na moto wa Jahannam. Kwa hiyo na sisi hapa katika kufundishana tunatafuta tusibaki tu ni Waislamu, Waislamu wasiokuwa na Uislamu. Uislamu unahitaji maendeleo, manake ulianza ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kisha maendeleo, hatua ya maendeleo ya pili, swala tano. Swala tano umemaliza, Zaka kama una uwezo wa hela au vitu vya kutoa. Maendeleo, unafunga siamu ya mwezi wa Ramadhani. Maendeleo, hija. Ukimaliza hapo unakwenda kwenye mambo madogo madogo yanaitwa sunna. Na hizo sunna nazo kuna mbili, kuna nne, kuna nyingi bila hesabu. Lazima uende na maendeleo, usibaki mahala pamoja, utaharibika. Kwa hiyo na sisi leo tumechukua kitabu kizuri sana cha mtungaji kijana, alikufa bado kijana, miaka 40, sio miaka mingi bana, lakini hakuwa na wakati wa yeye mwenyewe, alikuwa na wakati wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyo imamu anasifika sana na amesaidia sana, naye akapanga kitabu chake Bustani ya Watu Wema. Ukitaka kuwa mtu mwema, usiendi kwenye bustani za wanadamu. Kule utaona machafu mengi, mabaya mengi, na pengine utaliwa na vidudu au utaona yasiyokuridhisha. Lakini ukiwa unataka imani yako ichungwe, ilindwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baki hapa kwenye kitabu cha Imamu Nawawi, mna aya na hadithi sahihi. Kwa hiyo ikiwa kama unaweza ukafuatilia, leo tunaanza na mlango wa makatazo fulani fulani Waislamu wengi hawayajui. Na hizi ni adabu, vipi tutakaa, vipi tutasimama, vipi tutaenda, vipi tutarudi, ni mambo mengi sana, lakini ndiyo maendeleo yaliyokuwa katika Uislamu wetu. Uislamu unatufundisha tabia za ajabu sana nzuri, tena katika ulimwengu wetu, baina yetu sisi wanadamu kwa wanadamu, na vile vile baina yetu sisi na ulimwengu tusiouona. Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam wanatuambia malaika ni hivi pamoja na nyinyi, shetani ni hivi au mashetani ni hivi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo unaona hakuna dini nyingine inaweza kufundisha haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Naam, wanafunzi wa umma wetu waliopo hapa na wale ambao hawapo, tunachukua nafasi ya kufundishana mlango wa 294. Unaitwaje? Babu nahi arrajuli walmar'ati min khidabi sha'rihima bisawad, yani mlango unaomkataza mwanamume Muislamu na mwanamke Muislamu kupaka weusi, kupaka nywele zao wakishaanza kuwa na mvi au bila tamvi, kanta hizo zinaitwa wanaficha mvi, wengine wanataka nywele zao ziwe nyeusi sana. Kwa hiyo huu mlango una hadithi chache ambazo zinatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje kuhusu mlango wa kupaka weusi au rangi, ita unavyotaka. Kichwa cha Muislamu kina kuwaga na adabu zake. Kichwa cha Muislamu mwanamume na mwanamke kina adabu zake. Hadithi ya kitabu hiki Riyadhu Salihina, leo tu kwenye bustani ya kutukataza baadhi ya mambo. 1637 hadithi inasema, an Jabirin radiyallahu anhu qala qala utiya bi abi radiyallahu anhu utiya bi Abi Quhafa radiyallahu anhu walidi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma. Siku gani? Yauma fathi Makkah. Wa ra'suhu wa lihiyatuhu kathaghamati bayadan Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ghayyiru hadha wajtanibu sawad, rawahu Muslim. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema, qala utiya bi Abi Quhafata radhiyallahu anhu walidi Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma. Jabir bin Abdullah, Allah muiradhi, siku ya ufunguzi wa Maka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaufungua mji wa Maka, umetaharishwa, masanamu yote yamevunjwa, kibla kimekuwa safi. Basi wakamkuta baba yake na Abu Bakar as-Siddiq kazeeka sana, Abu Quhafa. Alikuwa na nywele nyeupe, alikuwa na ndevu nyeupe. Akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghayyiru hadha, geuzeni huu weupe wa nywele zake na ndevu, wajtanibu sawada, mujitenge, musitumii rangi nyeusi kanta. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim, hadithi sahihi katika sahihi kubwa sana. Hii ni hadithi moja tu katika mlango huu, mlango wa 295, mlango babu nahi anil qazai, wa huwa maana yake, maanahu halqu ba'd ar-ra'si duna ba'd wa ibahati halqihi kullihi lirrajuli duna almar'ati. Mlango wa pili unasemaje? Mlango babu uwanja, bustani nyingine kwa vijana wa leo, wanamume hasa hasa wanaonyoa nywele zisizomalizika kwenye vichwa vyao, hawamalizi na hawaachi zote. Babu mlango unakataza, hadithi ya 295. Babu nahi, mlango unaokataza anil qazai. Qazai ndio hivyo kunyoa mahala panachunwa kabisa, kwingine nywele zinabaki. Kafasiriwa wa huwa alqazau, yani wa huwa halqu ba'dhi ar-ra'si, kunyoa baadhi ya kichwa, duna ba'dhi, kinyume na baadhi yake, wa ibahati, na kuruhusu halqihi, kunyoa nywele zote, kichwa chote, halqihi kullihi lirajuli duna almar'ati, kwa mwanamume kinyume na mwanamke. Mtauliza kwa sababu hapa tuko darasani, sio mimi niseme tu, kama kuna mahala haukuelewa ustadh, naomba niulize. Kwa hiyo hadithi ya 1638 inasemaje? An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qazai, muttafaqun alayh. Tumeshasikia maana ya qazai. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ibn al-Khattabi, Mungu amradhi na babake, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikataza mtindo wa qazai. Kwa hiyo kuna wengine wana mabogi Tarzan, sio wengine wana mabogia vile, wengine wananyoa kwa mitindo mbalimbali. Sasa wewe ukijua kama nywele zako Unataka kuondoa chache uache zingine, hatari. Katazo hili tena muttafaqun alayhi, Imamu Al-Bukhari na Muslim, Mungu awe radhi, Allah awe radhi, ndio waliotuhakikishia usahihi wa hadithi hii. Hadithi ya tatu kutokana na mada yetu ya leo, kwa hiyo 1639 inasemaje? Wa anhu tena, wa anhu maanake ni ufupi wa an Abdullah ibn Umar. Mara nyingine kuliko kutajataja jina, mwandishi anasema na kutokana na yeye pia. Kwa hiyo usitafuti mbali, ukisikia hivyo narudi kwenye hadithi iliyopita kabla, ndio unaona ni nani sahaba alikuwa ametupokelea hiyo hadithi. Tunamrudia yule yule wa anhu, kutokana na yeye pia. Maanake yule wa juu huku nyuma alikuwa ni Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Mkisikia hivyo katika misikiti wanatoa kwenye khutba, vikao mbalimbali vya dini, huu ni mtindo wa kusoma hadithi. Sawa. Qala, anasema raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabiya. Hii tabia Mtume alikuwa nayo kutembelea familia, watoto wanampelekea watoto, anaona watoto wachanga na nini. Sabii ni mtoto mdogo sana, mtoto mchanga, anaweza kuwa ni mchanga wa miaka 3, 4, 5 hivyo, angali sabii. Qad huliqa ba'du sha'ri ra'sihi wa turika ba'duhu fanahahum an dhalika. Aliona mtoto mdogo kanyolewa nusu ya kichwa na nusu kina nywele. Akawaambia wale walikuwa na yule mtoto, labda ni wazazi wake, msirudi kumnyoa hivi, manake ziacheni zote au muzitinde vizuri zote au muziache zote. Waqala, akawaambia ihliquhu kullahu, nyoweni kichwa chote upara, au awitrukuhu kullahu, au muziache zote. Rawahu Abu Dawud biisnadin sahihi ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imesahihishwa na Imamu Abu Dawud sahihi kabisa, anasema tena imetiwa na imepokelewa na masharti ya Imamu Muslimu na imamu mwenzake, imamu mkubwa wake Al-Bukhari, wote Allah warehemu. Kwa hiyo hadithi haina matatizo katika mtindo na system za kusahihisha hadithi. Hadithi ya tatu kwa siku ya leo 1640 kulingana na mpangilio wa Riyadhu Salihina, kitabu hiki tutakuwa tunakisoma kila mara yale yaliyomo kutokana na adabu nyingi sana Waislamu hawajui, na watakaojua wakapinga basi tahadharini. Allah anasema wa atiu Allaha wa atiu rasul, mumtii Allah na mumrespekte rasul, mumtii rasul. Atakaye kwenda kinyume cha hivyo, wa man yasi llaha wa rasulahu, atakaye muasi akampinga Allah na mjumbe wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa ameshapotea upotevu wa wazi kabisa. Sawa. Hadithi ya kufuata katika kitabu hiki ni ya 1640. Wa an Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amhala ala Ja'far thalatha Thumma atahum faqal la tabku ala akhi ba'da al-yawm. Thumma qala ud'u li bani akhi. Faji'a bina ka'anna ufrukhun faqal ud'u li al-hallaq. فأمره فحلق رؤوسنا. رواه أبو داود بإسناد صحيح على شرط البخاري ومسلم. Hadithi inatuonyesha mtoto wa Jaafar ibn Abi Talib, Allah waradhi, huyu na baba yake Jaafar radhiallahu anhu. Huyu Jaafar alipokufa katika moja ya vita alivyotumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akauawa. Bas anna nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika nabii wa Allah rehma na amani zimwendee, amhala ala Jaafar thalathan, aliwaacha wake za Jaafari na familia wasikitike siku tatu. Thumma atahum, kisha akaenda kwao. Faqala, akamwambia la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee mnalia mnamlilia kaka yangu. Maanake akhi sio akhi kaka yake mia kwa mia, ni binamu yake, mtoto wa baba yake mdogo, kwa sababu huyu Jaafar radhiallahu anhu ni mtoto wa Abi Talibi, ndugu yake na Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo hawa ni watoto wa mzee Abu Talib ambaye yule aliyemlea Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya kufishwa kwa babu yake Abdul Muttalib, ndio baba mdogo akamchukua. Kwa hiyo anasema akhi, kama vile vile Nabii Musa alayhi salatu wasalam alizungumza kuhusu Haruna ni kaka yake, na hapa mtoto wa baba mdogo na mtoto wa baba mkubwa wanaitana kaka kwa Kiswahili, lakini ni binamu, kwa sababu kaka mia kwa mia au dada mia kwa mia ni yule mnachangia baba na mama. Na hawa wana daraja pia. Kuna watoto wa baba mmoja na mama mmoja, hawa ni mia kwa mia. Ama mtoto wa baba kwa mama mwingine au mtoto wa mama kwa baba mwingine na mama mwingine, ni kwamba ni 50 za mama na 50 za mtu baki. Kwa hiyo anaitwa ndugu kwa baba au ndugu kwa mama. Sawa? Sasa sisi tumekuta katika mila zetu za Waswahili tumechanga changa mama, lakini tunapokuwa tunatumia Kiswahili tunakuta Kiswahili kinatusaidia kuachanisha mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba wa binamu, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa binamu. Tunaitana dada, tunaitana kaka, mpaka wengine wanafikia kuona ni haramu kuoana kwa sababu wameitana dada. Mtoto wa dada wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa, kumbe ni wa binamu. Unajua, katika kuzaliwa katika familia kuna ngazi ya kwanza na ngazi ya pili na ngazi ya tatu. Ngazi ya kwanza ni wa baba zetu, au tuseme wa babu zetu, ndio wakiwa wako wazima na sisi, yani wababu zetu wamezaa wa baba zetu, wakazaa wa mama zetu, wakazaa wa shangazi zetu, wakazaa wa jomba zetu. Tunatoka hapo, hawa baba zetu wakatuzaa sisi, sisi kwa sisi. Kwa hiyo baba mmoja ni mti, anaweza kuwa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, au amezaa watoto wengi kutokana na jinsi alivyojaliwa kuoa na kuzaa.
Hapa ndipo palipokuwa na nini? Na mti mmoja, baba. Kwa hiyo kuna watoto hapa watachangia baba na mama na mama wengine. Maanake hawa watoto wa huyu mama hawachangii mama na huyu, wanaita mkifaransa demi frere au demi sœur, moitié. Sawa. Sasa hawa wote waliozaliwa na mti mmoja ni haramu kuoana, ni haramu kuoana kwa sababu ni damu direct mmoja. Hata wakienda kwenye zile ADN na nini, hizi ni kali sana, kinyume na ADN ya mtoto wa shangazi yako. Ukimleta walau kasani mwanao, akimpima na saa sawa, wanakukatalia kwa sababu wanaona degree ngapi za ADN hamchangii naye, lakini wako direct wanaona kwamba huyu moja kwa moja. Sasa hapa sisi tuko kwenye mti mmoja, baba yetu. Pembeni ya baba yetu kuna wadada zake na ndugu zake wanamume. Sawa? Hawa na sisi, wale na sisi tunaruhusiwa kuoana kwa sababu ni degree nyingine, sio ya baba yetu, ni degree ya baba mdogo au ya baba mkubwa au ya mama mdogo au ya mama mkubwa au ya shangazi au
Ya mjomba.
ya mjomba. Tayeb. Kwa hiyo huyu nani, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam na Ali bin Abi Talib. Haya maneno Waislamu wengi wanachanganyikiwa nikiyazungumza. Radhiallahu anhu. Ali bin Abi Talib ni binamu, mtoto wa baba mdogo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaa watoto wanawake na wanamume. Wengi walifariki, maskini ya Mungu Allah warehemu, mpaka baki Fatma binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam Az-Zahra. Ali kalelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume anapata utume sallallahu alaihi wasallam. Ali yuko na miaka 10. Kwa hiyo Ali amekuwa na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba moja, ndani ya familia moja. Pamoja na kwamba wamekuwa pamoja, lakini mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
akaolewa na mtoto wa baba yake mdogo na Muhammad, maana binamu. Sisi tunaita binamu ni kaka au binamu ni dada. Kilichobaki katika tabia za Waswahili, binamu wanamuita chakula cha hamu, yani unaweza ukamuoa. Sawa? Mwanamume anaweza kuwa mwanamke binamu yake. Kwa hiyo ikiwa kama anaweza kumuoa binamu yake, maanake katika mteremko sasa, huyu binamu ikiwa hakuweza kuoa binamu yake, lakini chini yake anaweza kuoa, yani watoto wa huyu binamu yake, kwa kuwa anaruhusiwa kumuoa mama yao, inakuwa anaweza akaoa na watoto mmoja katika watoto wake wa binti zake. Ilo kwa mtoto akamwambia, umeoa mtoto wako. La, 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 la. Hata washemeji zangu baadhi ya Wanyarwanda wanakuambia, hey, ni dada yangu, ni kaka yangu. Lakini si unamwita mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa. Haumwiti mtoto wa mama, unamwita mtoto wa mjomba, unamwita mtoto wa shangazi. Hili ni somo kubwa sana, limeharibu fursa nyingi sana watoto katika familia kuoana kwa ujinga wa kutokujua huu mpangilio. Na msisemi ni Uarabu, hapa ni Uislamu. Kuna wengine watakimbia kila mara bila adabu, oh, haya ni mambo ya Kiarabu. No, huu ni Uislamu. Sasa hakuna alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ni halali. Haramu zote alizikataza.
Kwa hiyo ikiwa kama alikubali mtoto wa baba yake mdogo, binamu yake au binti yake kwa degree, Muhammad sallallahu yuko kwa degree moja na Ali bin Abi Talib, kwa sababu wa baba zao ni wandugu, lakini wao ni watoto. Sasa watoto, ingewezekana Ali bin Abi Talib kuwa mwanamke angeolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni binamu yake, lakini kwa kuwa alikuwa ni mwanamume na huyu ni mwanamume amezaa mwanamke, anamruhusu, anampa binti yake binamu yake. Kama hatukuelewa, inshallah mtauliza au darasa litakuwa na siku nyingine. Baada dakika ngapi? Dakika zetu 20 zimekwisha, baada dakika 3 eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika familia ya Jafar kwa kumalizia, radhiallahu anhu, akakuta bado wanalia. Akamwambia, jamani, siku 3 nimekupeni mlie. Ndio zile siku 3 tunasikia za kilio. Hapana kuzidisha kilio baada ya pale, utaleta madhambi sasa. Na yeye alijua watalia sana wake zake na watoto, akawapa nafasi. Wengine walikuwa wanakwenda kubembeleza, sawa, kuwatembelea kama ilivyokuwa sunna. Akaita sasa watoto, kwanza aliwakataza, jamani, acheni kulia, msilii mkamlilia ndugu yangu baada ya leo, sawa. La tabku ala akhi ba'da al-yawm, msimlilii ndugu yangu mkaomboleza tena zaidi ya leo. No, stop. Thumma qala, kisha akasema, ud'u li, nitieni, nileteni watoto wote wa kaka yangu, wa binamu yangu, lakini hapa alimuita akhi, sawa. Ud'u li bani akhi, niitieni watoto wa kaka yangu. Fajia bina, huyu Abdallah bin Jafar yeye na babake Mungu awaradhi, akasema tukaletwa sote kwa vile tulivyokuja tunaletwa. Fajia bina kaanna ufrukhun, farkh ni kile kitoto cha kuku eh? Kile kitu kidogo kile kifaranga ndio mnaita Kile ndio walikuja hivyo. Akasema tulikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa onkle yani kwa binamu ya baba yetu, kama vitoto vya kuku, vifaranga vya kuku vile. Faqala ud'u li al-halaq, akatuma mjumbe wamlete kinyozi, kwa sababu labda aliona vichwa vyao vimekaa vibaya vibaya, yani nywele hazikunyolewa. Fa amarahu fahalaqa ru'usana, akamlazimisha atunyoe sote vichwa vyetu vyote, hapana kuacha nywele hizi wala zile. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Na hadithi hii pia imekuwa ya pili sasa hivi kwa sharti ya Imamu al-Bukhari na Muslim. Na katika ilmu ya hadithi kama tunavyozungumza kule kwenye darasa letu la Jumatatu na Jumanne na Jumatano la hii Riyadh Salihin, lakini mlango wa kwanza babu ikhlasu nia, mlango wa kutakasa nia. Tusi wanafiki, ndio maana yake. Allah hapendi wanafiki, kwa sababu atawakusanya wanafiki na makafiri katika moto wa Jahannam. Lakini moto wa Jahannam nao uko na degree ile kali sana, ni ya wanafiki, ile daraja kubwa. Anasema innal munafiqina, Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Yani kama vile unajua moto wa Jahannam ni shimo, na kwa kuwa ni shimo Allah aliliweka liko na ukali tofauti, lakini dark al-asfal ni kule chini, na maana yake ni kule moto unakokwa kwa kutokea chini. Na sasa fikiri, akiwa mtu anaungulia huku juu na yule anaungulia Kule chini penye moto kwenye unaanzia ni sawa, japo wote ni moto sawa. Kwa hiyo hadi hapa tunasimamia, tunamwomba Allah tabaraka wa taala awazindue wadada zetu na wakaka zetu na watoto zetu na vijana wetu wenye kunyoa na kupaka makanta na nini na vitu gani na kupaka kuweka mameshe na vitu vya kuvimba vimba kichwani hivyo, huku mbele hadithi zinakuja. Na hii yote ni kutahadharisha Waislamu wasiwe kama makafiri, wawe na tabia zao kutoka kwa Allah jalla jalaluhu na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe ni umma mzuri kwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, imani nzuri ya kweli na tabia nzuri zinazong'aa zinamulikia watu wote duniani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupokelee haya machache, atujalie tuwe katika watu wenye kumsikia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtii na kuacha yale yote mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameharamisha, na tujitahidi tufe katika mstari, katika imani na matendo mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.